Tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ambayo yanalenga kuwasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kukuchukua wewe Mtanzania ambaye haupo hapa Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa mkoani Simiyu, basi na wewe uweze kushiriki kupitia kipindi hichi kwa kukutembeza kwa muonyeshaji mmoja baada ya mwingine, lengo na wewe uweze kuipata ile elimu ambayo wameileta katika viwanja hivi. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, na endapo basi utahitaji wewe taasisi binafsi au ya serikali uweze kutokea kwenye kipindi hichi kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi, fanya moja tutupigie sisi simu kwa namba ambayo unaiona hiko hapo chini kwenye runinga yako. Karibu basi kwa siku ya leo uwe na sisi mwanzo mwisho uweze kufaidi na wewe elimu ambayo imeletwa katika viwanja hivi vya Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa. Karibu sana. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane, hivi sasa basi tupo kwenye banda la Wizara ya Viwanda na Biashara, na hapa tumekuja moja kwa moja tumewafata BRELA, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Wamekaa hapa, ukiweza kutizama mandhari ya banda lao ni banda kubwa, wanaashiria kwamba wako tayari kuwahudumia Watanzania kwa idadi yoyote ambao wataweza kupita katika banda lao. Tunaye mwenyeji ambaye yeye siku zote huwa anatupokea na kutuambia wamekuja mwaka huu wanataka kufanya nini. Karibu sana, tuanze kwa kujitambulisha.
Asante sana. Kwa majina naitwa Roberta Makinda, ni afisa habari na mawasiliano wa Wakala ya Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tuko hapa Nyakabindi, Simiyu, Bariadi. Kama BRELA tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwaeleza wananchi wa Tanzania na kuwasaidia wananchi wa Tanzania kufanya sajili zao mbalimbali. BRELA tuna kazi mbalimbali ambazo tunazifanya, lakini kati ya kazi hizo ni kusajili majina ya biashara, makampuni, tunatoa hataza na huduma, tunatoa leseni za biashara, tunatoa leseni za viwanda. Pia tunawakaribisha wananchi wote ambao wanataka ushauri waweze kufika hapa Nyakabindi kwenye banda letu ili waweze kuweza kupata ushauri. Tumeambatana na wataalamu mbalimbali ambao kwa kufika kwako hapa watakusaidia. Tuna mtaalamu wa IT, tuna mtaalamu wa makampuni, tuna mtaalamu wa intellectual property. Wote wako hapa kwa ajili ya kuweza kuhudumia wewe Mtanzania. Kwa hiyo tunakuomba basi uweze kufika katika banda letu ili uweze kupata huduma ambayo unahitaji kwa ushauri, lakini pia uweze kufanya sajili zako papo kwa papo.
Sasa labda tunaamini kwa mfano kama mwaka jana mlivyokuja mlikuwa mna lengo la kuwafikia idadi fulani ya Watanzania, ukizingatia kwamba maonyesho ni makubwa sana, wakulima wanahitaji biashara zao zisajiliwe, wafugaji, wavuvi hali kadhalika. Mwaka huu ikoje? Mlikuja hapa mkiwa mnalenga kuwahudumia Watanzania katika mtindo gani?
Ukweli ni kwamba tumekuja hapa tukiwa tumejipanga kikamilifu kuweza kuwahudumia Watanzania. Na tunachotaka kuambia ni kwamba yeyote atakayefika hapa, awe ni mkulima, awe ni mfugaji, awe ni mfanyabiashara, hata yule ambaye hajawa na wazo la biashara afike hapa ili aweze kupata ushauri, ili aweze kufanikiwa kile anachokihitaji.
Tunashukuru sana. Tunaona umeambatana na jopo kubwa la watumishi. Tunaomba basi utupe nafasi na sisi tuweze kuzungumza nao mawili matatu. Mtazamaji, tupo ndani kabisa ya banda hili la wakala wa usajili wa leseni na biashara BRELA, na hivi sasa basi tunaanza kuzungumza na watendaji ambao wako hapa, watuambie wamesimama hapa, wao wanahusika na vitu gani. Karibu sana. Hebu tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Beatrice Masele Masolwa, natokea BRELA kama muhasibu. Ndugu Mtanzania, tupo Bariadi, Simiyu, kiwanja vya Nyakabindi kwa ajili yako. Karibu mtazamaji, karibu mfanyabiashara, karibu unataka kufungua kampuni, uje ufungue kampuni. Embu ipe hadhi biashara yako itambulike, ijulikane, ili hata unapokuwa huko sehemu nyingine watu wakufahamu wewe ni nani. Biashara yako haiwezi ikajulikana ukiwa umekaa ndani. Biashara yako itajulikana kwa wewe kuitangaza, kupata jina lako la biashara, kuwekewa nembo zinazostahili na kufata taratibu zote za kisheria, na zote hizo utazipata BRELA. Karibu, wasiliana na sisi hata kama una wazo la biashara ambalo hujui ufanye nini. Karibu hapa kwetu, tutakushauri, tutakusikiliza, tutaweza kukusaidia ukajikuta unafungua biashara.
Mtazamaji, bado tunazungumza na watumishi mbalimbali wa BRELA ambao wamefika hapa kwenye viwanja vya Nyakabindi kwa lengo la kuwasikiliza Watanzania ambao wanapita hapa. Hivi sasa basi tunazungumza na kaka hapa, yeye atajitambulisha afu atatuambia kwamba amesimama hapa anataka kuwasaidia Watanzania masuala gani hasa. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Gabriel Girangai, ni msaidizi wa usajili mwandamizi kutoka ofisi ya msajili wa makampuni BRELA.
Nimetoka idara ya makampuni ndani ya BRELA. Sisi hapa tuko ndani ya viwanja hivi vya Nane Nane ya Nyakabindi, ni kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu, wakulima, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, pamoja na watazamaji ambao labda wao wangeweza wana ndoto ya kufanya biashara na mambo mengine, ili waweze kufanikiwa katika malengo yao. Hapa kwa ndani ya idara ya makampuni sisi tunasajili makampuni na majina ya biashara. Majina ya biashara na makampuni ni tofauti kidogo. Makampuni ni zile biashara kubwa ambazo mteja anaamua kusajili kuwa kampuni ambayo ni limited, ambayo yenyewe ni kama inapewa utu wa kisheria na kuweza kufanya kazi kama mtu, ni mtu wa kisheria. Kampuni ina uwezo wa kufanya biashara, ina uwezo wa kuingia mikataba, ina uwezo wa kuajiri na kufukuza kazi. Vile vile ina uwezo wa kuingia kwenye mikataba mbalimbali na kufanya mambo ambayo binadamu anaweza kufanya. Lakini majina ya biashara ni majina ambayo yanatambulisha biashara mahali ilipo na inatambulisha kwamba hii biashara ni ya fulani, lakini haina utu kama kampuni. Hivyo huduma hizi zote katika BRELA zinapatikana kwenye mfumo wa kompyuta, mfumo wa internet. Mtu anaweza akaenda kwenye tovuti ya BRELA akafungua account. Kwa majina ya biashara, yeye anatakiwa awe na kitambulisho cha NIDA, email address au anwani ya barua pepe, awe na namba ya simu inayofanya kazi, basi anaweza akafungua jina la akaingiza taarifa zake kwenye mfumo na kuweza kusajili jina la biashara. Upande wa makampuni ni kwamba mteja anatakiwa, wale wakurugenzi pamoja na shareholders wanatakiwa wawe na vitambulisho vya NIDA, wawe na TIN number au kitambulisho cha mlipa kodi ili kuweza kuingia kwenye mfumo. Na vile vile wanatakiwa wawe na TIN number na wawe na email address pamoja na namba za simu zinazoweza kufanya kazi. Alafu kitu kingine ambacho wao wanatakiwa kufanya ni kwamba wawe na taarifa sahihi na malengo ya kampuni ambayo yataweza kuingizwa kwenye mfumo wa kompyuta. Kwa hiyo tuko hapa si kwa sababu tunawahudumia wateja direct moja kwa moja, ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunawaelimisha kuhusu mtandao wetu, kwa sababu mtandao huo wakati mwingine ndugu zetu wafanyabiashara na watazamaji wanapata challenge ya kuingia kwenye mfumo. Tunawakaribisha waje hapa uwanjani, watahudumiwa. Wengine ambao wanataka kusajili majina ya biashara na makampuni vile vile watapata usajili wao papo kwa papo. Ni mara moja utakapofika hapa tuko vizuri, tuna timu kubwa sana. Wengine wametembea wako mtaani kule kwenye mabanda mbalimbali kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanapata elimu kutoka BRELA. Tuko vizuri, karibuni hapa Nyakabindi, tutakuwepo mpaka mwisho wa Nane Nane. Karibu sana.
Mtazamaji, bado tuko kwenye banda la BRELA na tunazungumza na mtendaji mmoja baada ya mwingine, lengo ile elimu yote inayotolewa hapa basi na wewe uweze kuipata kikamilifu kupitia kipindi hichi cha Nane Nane Special. Hivi sasa basi tunaongea na mmoja kati ya mtendaji ambaye yuko hapa ndani. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Andrew Godfriend, natokea Wakala ya Usajili wa Biashara na Leseni BRELA katika kitengo cha TEHAMA. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania na wahitaji wa huduma za BRELA. Kama mnafahamu, BRELA inatoa huduma zake kwa njia ya mtandao, yani online registration system ama ORS, na sisi kama kitengo cha IT ndio tunasema ndio waendesha gurudumu lenyewe la utoaji wa huduma hizi. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa usaidizi wa kitehama kwa muhitaji yoyote wa huduma za BRELA. Naam.
Mtazamaji, kama ambavyo uliweza kusikia kutoka kwa watendaji wa wakala wa usajili wa biashara na leseni kwamba moja kati ya majukumu ambayo wanafanya ni kuwatembelea wajasiriamali ambao wamefika hapa. Basi tumekutana na mama ambaye baada ya kuweza kupata elimu ameweza kufika hapa ili aweze kufanya usajili. Atatuambia anataka kusajili nini hasa, kwa sababu bidhaa tayari anayo mkononi. Karibu sana mama, jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Beatrice Teofili Mbaga, ni mjasiriamali kutoka Mara.
Aha, wewe unatokea Mara hapa, umekuja mahususi kwa ajili ya maonyesho. Ulijua BRELA wako hapa?
Baada ya kusikia tangazo gari linapita, ikabidi niwatafute nieleze shida yangu.
Aha. Na shida yako hasa ilikuwa ni nini?
Shida yangu mimi nimesajili jina la biashara mwaka 2015.
Lakini leo nimekuja hapa rasmi kwa ajili ya kusajili nembo. Hivyo baada ya kusikia tangazo nikaona sitapata nafasi nyingine tena ya kukutafuteni na umri umeenda kuingia kwenye mitandao. Kwa hiyo hapa ndio mahali pake. Kwa hiyo nikaja kwa ajili ya kupata maelekezo jinsi gani naweza kusajili nembo yangu ya biashara.
Wewe unadhani nembo ina umuhimu gani?
Nembo yangu inaweza kulinda bidhaa yangu pia. Inakuwa sio rahisi mtu mwingine kukopi kazi yangu kama nembo yangu tayari iko registered.
Mtazamaji, tumeweza kuzungumza na mama, lengo lililomleta hapa ni kusajili nembo ya biashara yake hii ambayo unaiona hapa. Basi tunataka tuzungumze na mtaalamu kama ambavyo ulimuona ni mtaalamu wa usajili wa nembo, atuambie gharama za kusajili hii ni shilingi ngapi, hii ikiwa ni hamasa kwa ajili ya wajasiriamali na wenye makampuni, basi waweze kuamka wafanye usajili wa nembo za makampuni na biashara zao. Tunarudi tena kwako, hebu tuambie utaratibu wa kusajili nembo upoje, ni shilingi ngapi hasa inahitajika mtu awe nayo?
Asante ndugu mwandishi. Utaratibu wa kusajili nembo ya biashara tunafanya kwa njia ya mtandao, na lazima muombaji awe na namba za kitambulisho cha taifa, yani namba ya NIDA, na tutaweza kumsajilia kwa njia ya mtandao kuanzia mwanzo mpaka atakapokamilisha. Na vile vile kuna gharama. Gharama yake ni 130,000, lakini muombaji atalipa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza atalipa shilingi 65, atafanyiwa sajili, atapata barua ya kukubaliwa, na vile vile utaratibu lazima tuitangaze ndani ya siku 60. Na siku 60 tukishaitangaza, kama hakuna kipingamizi kutoka pande nyingine yoyote, basi muombaji huyo ataingia kwenye mfumo tena na kufanya malipo ya shilingi 65,000 kwa kujaza fomu namba 8. Fomu hiyo ni kwa ajili ya kulipia usajili wa kupata cheti. Atawakilisha ile fomu na atalipia ile malipo kwa njia ya benki au kwa njia ya simu. Kisha tutampatia cheti cha kulinda haki yake ya alama ya biashara au huduma anayoifanya.
Kwa majina naitwa Francis Filimbi, ni afisa leseni za viwanda. Ni mmoja wa watumishi wa BRELA, ambao BRELA katika moja ya idara zake kuna idara ya usajili wa leseni za viwanda na biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara wote ambao wanataka kusajili viwanda vidogo na vikubwa, lakini na wale pia ambao wanataka kusajili leseni za biashara kundi A ambazo tunazitoa hapa BRELA. Kwa hiyo tunawaomba sana wafanyabiashara wote ambao anataka kusajili kiwanda au anataka kusajili leseni yake ya biashara kundi A waweze kutembelea katika tovuti yetu ya BRELA ambayo ni www.brela.go.tz, ambao akishaingia hapo ataweza kukutana na huduma zetu hasa za usajili za viwanda pamoja na leseni za biashara. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigumu sana, kwa sababu tumeweza kuwafikia wananchi katika maeneo yote ambao anaweza kuwa hata Katavi, anaweza kuwa Kigoma. Kwa akishaingia katika website yetu hii ataweza kukutana na huduma ya sajili za viwanda pamoja na leseni za biashara na akaweza kusajili na kupata kiwanda chake akiwa maeneo ya huko huko sehemu. Kwa hiyo karibuni sana wafanyabiashara wakubwa na wadogo katika banda letu la BRELA ambalo lililopo hapa Nyakabindi mkoani Simiyu kwa ajili ya kuweza kupata huduma yako ya usajili wa leseni za biashara na viwanda.
Kwa majina anaitwa Benedickson Wilson Biama Nyiroa, ni afisa msajili msaidizi katika wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Niko mbele yenu hapa kuwajulisha kuhusu usajili wa patent. Patent ni hataza kwa Kiswahili ambayo ni uvumbuzi. Katika usajili wa patent, mvumbuzi anaweza akavumbua kitu ambacho kilikuwa hakipo, kijawahi kuexist na akataka akisajili ili aweze kupata ulinzi wa kisheria. Anapokuwa amekisajili hicho alichokivumbua, atapata ulinzi wa miaka 20. Baada ya miaka 20 hicho kitu kitarudi kwenye umma, maana itakuwa ni public domain. Sasa basi, msajili, mtu mvumbuzi anaweza vipi kusajili hicho kitu alichokivumbua? Anachotakiwa akifanye ni kwamba sasa hivi tunasajili kwa njia ya online registration system. Inabidi kule awe na account. Akishakuwa na account ataweza kuaccess kwenye upande wa patent. Akishaenda kwenye upande wa patent kule kuna form ambayo inakuwa kwenye system, anajaza zile part na nili, kuna sehemu ya claim. Ile claim ndio ile area ambayo inatakiwa aiweke kama protection center, yani ndio ile ambayo inabidi tuisajili sisi. Sasa basi mvumbuzi anaweza vipi kucreate account? Kwanza inabidi awe na namba ya NIDA, then atakuwa na email, atatengeneza kule account ndio ataweza kufanya hizo process zote. Baada ya kuwa ameshasajili sasa au ameshafanya application ambayo fee yake ni 20,000. Application fee ni 20,000. Kwa kipindi chote hicho cha miaka 20 atatakiwa kila mwezi kuwa analipia kitu kinaitwa annuity ambayo atakuwa analipia shilingi 1,000 1,000 kila mwezi.
Lakini ningependa pia niwashirikishe hili, sio kila uvumbuzi au kila patent inasajiliwa. Kuna patent ambazo mtu anakuja anakuambia nimevumbua, lakini unajikuta hazisajiliwi. Mfano zile ambazo ziko kinyume na maadili ya Kitanzania, hizo hatuwezi kuzisajili na hazisajiliwi kulingana na sheria. Pia issue za patent, mtu amegundua formula fulani ya hesabu, anasema hii formula haijawahi kutumika na nataka kuisajili, hiyo haiwezi kusajiliwa. Scientific process, mfano zile surgery hizi ambazo na plastic surgery, dokta amekaa amegundua formula fulani ya kibiolojia ya kisayansi, hawezi kuisajili kama patent, hiyo imezuiliwa. Pia kwenye issue za discovery. Discovery nini? Kugundua kuko tofauti na uvumbuzi. Kugundua kuna tofautisha vipi na uvumbuzi? Uvumbuzi ni kile kitu ambacho hakikuwepo toka awali, sasa wewe ndio umekivumbua, lakini sio kukigundua. Watu wengi wanagundua lakini kuliko kuvumbua. Sasa basi, mtu akishajua vile anachotakiwa akifanye ni kwamba aangalie kwenye ile process nzima ya uvumbuzi wake imekaa vipi. Kwenye process nzima, kwanza ili ukisajili kama patent kinabidi kiwe kitu ni new. Hiyo ni ya kwanza. Pili, inabidi kiinvolve kitu kinaitwa inventive steps. Kuna hatua inabidi zifuatwe. Then inabidi hicho kitu kiwe ni industrial applicability, maanake kiwe na faida kwa jamii na kwa matumizi ya viwanda. Hiyo ndo tuna consider kama hizo ni factors zaweza kuconsider kama kitu kini patent. Nashukuru sana, karibu sana BRELA tuweze kuwasajilia.
Mtazamaji, tupo kwenye banda la wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, na kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku za mwanzoni kabisa za maonyesho haya Nane Nane, mtendaji mkuu wa BRELA ameweza kutembelea katika banda lao hapa kujionea mwenyewe kabisa shughuli ambazo zinaendelea hapa na wadau mbalimbali ambao wanatembelea katika banda lao. Tunaenda kuzungumza naye mawili matatu, lakini kubwa zaidi watuambie kwamba kwa nini waliona maonyesho haya ni ya muhimu sana kwa wao kuweza kuyashiriki. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Godfrey Nyaisa, ni afisa mtendaji mkuu wa BRELA. Na BRELA kama ilivyo inatambulika kwa wengi kwamba ni wakala wa usajili wa biashara pamoja na leseni. Sasa tuko hapa kwenye shughuli hii ya Nane Nane hapa Nyakabindi kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Mojawapo ya huduma tunazozitoa hapa ni kujaribu kutatua zile changamoto ambazo kwa muda mrefu sana wanaweza wakawa wanazo watu wa kanda hii. Hivyo tumewaletea huduma hiyo moja kwa moja hapa Nyakabindi. Na kinachofanyika hapa ni kwamba huduma zile zinazotolewa ofisini kwa maana ya Dar es Salaam sasa tunazitoa hapa hapa ndani ya banda letu la maonesho. Na huduma tunao wataalamu hapa wa kutosha tu ambao wanaweza wakatoa huduma zile zile, na niwatake tu wafanyabiashara na wale wanaotaka kuanza biashara. Hapa sio tu kwamba tunatoa leseni, tunatoa pia na ushauri kwa namna bora ya ufunguzi wa makampuni pamoja na biashara. Sasa unaweza kukuta mtu anakuja anataka kuanzisha biashara ya kawaida kabisa, lakini anajiingiza katika kuanzisha kampuni, kumbe yeye anahitaji leseni tu kwa ajili ya kufanya biashara ya kawaida. Sasa leseni ina complication zake na kuanzisha kampuni ina complication zake, lakini ni vitu viwili tofauti ambavyo wataalamu wetu wata guide wateja wetu, na huduma hizo zitatolewa hapa moja kwa moja bila urasimu wowote.
Sawa. Hongereni sana kwanza kwa kuweza kufika, alafu mmechukua banda kubwa sana na vile vile tunaona kwamba wadau ni wengi ambao wanaweza kufika kwenye banda lenu hili. Labda mtuambie, haya maonyesho ni ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Nyinyi mmeonaje kwamba hawa wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kwamba ni makundi ambayo ni fursa kwenu?
Ya, ni fursa kubwa kwa sababu sasa hivi tuko katika kilimo biashara. Sio kilimo kile kwamba unalima ule chakula. Na ukitaka kuangalia hapa kuna watu wananunua matrekta, kuna zana za kilimo, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo ile dhana kwamba kufikiri kwamba maonyesho ni ya kilimo, nadhani tuiondoe kichwani. Hii ni maonesho ya kilimo biashara, kwamba sasa hivi hata wakulima wa kawaida asilimia kubwa wanalima kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ndio maana sisi BRELA tukaiona hii ni kama fursa ambayo kimsingi na wateja wetu wengi wanakuja, wengi ni wakulima, wanakuja tunawapatia hapa, ni wakulima wale wanao kwa maana ya kilimo biashara, tunakuja tunawaguide. Ukitaka kuanzisha kwenye kuna kitu kinaitwa agribusiness. Mtu anakuja hapa tunamueleza kwamba ukitaka kusajili hii unatakiwa ufuate taratibu hizi na hizi na hizi, na kweli wengi wame appreciate. Kwa hiyo Tuko sehemu sahihi kabisa ambayo ile dhana tu kwamba hii sasa hivi ni kilimo biashara, ndio maana tuko hapa.